Ya habari na tunaendelea moja kwa moja na habari kuwa biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Shibuye, eneo bunge la Shinyalu, baada ya mzee mwenye umri wa miaka 66, baba ya watoto saba, kupigwa na umeme baada ya kukanyaga nyaya za stima alizokuwa ametumia kuwatega wezi waliokuwa wakimhangaisha. Familia yake ikiongozwa na mwanawe John Bosco wanasema kuwa mzee Alfred Shibela amekuwa akilalamika kwa muda sasa kuhusu kuhangaishwa na wezi.
Inadaiwa mzee huyu alitoka nje wakati umeme ulipotea kuenda kuangalia tangi lake iwapo limeibiwa. Alipokuwa akigusa tangi hilo, kighafla nguvu za umeme zikarejea na kumuua papo hapo. Mkuu wa polisi eneo bunge la Shinyalu, Robert Makau, amesema kuwa mwili wa mwenda zake umechukuliwa ili kufanyiwa upasuaji na kuwataka wananchi kutumia njia zinazostahili kwa mujibu wa kampuni ya kusambaza umeme badala ya kutumia njia za mkato.
Tulipata ameshika waya na hiyo waya ilikuwa naked, only to find that hiyo waya ilikuwa live. Hata kama hatungeangalia vizuri ingepita na mtu mwingine. Na hii waya alikuwa ameweka around nyumba yake kwa sababu watu wanamuibianga. Juzi walimuibia ng'ombe, wakaibia yeye tangi ya maji. So alikuwa ameweka waya round hii tangi yake ya maji, ndio mwizi akikuja at least anaswe na hiyo waya ya stima.
Na katika kaunti ya Bungoma, hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Nasianda, eneo bunge la Bumula, baada ya mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Nasianda kuaga dunia kufuatia kupigwa na nguvu za umeme baada ya kugusa mti uliokatwa na nduguye na kisha kuangukia nyaya hizo za umeme. Bwamwel Simiyu mwenye umri wa miaka 19 alipewa kazi ya kukata mti na kakake mkubwa ambao ungewasaidia katika shughuli za ujenzi wa choo.
Kata ile miti na huyu akaona kwamba itaangukia zile nyaya za stima, akaonelea kwamba aenda ashikilie kule upande mwingine irudi huku, na kumbe ilikuwa imeshakatika kitambo. Sasa hiyo force ikalazimisha ikakuza waya kabla huyu hajaachilia, ndio stima ikamchukua.
Na mimi venye nilikuwa nakata mti, nikaambia mamangu kuja sukuma hii mti. Mamangu akaniambia ati wewe sukuma tu iko inakuja. Nikaambia dadangu ati kuja unisaidie. Venye alikuja kunisaidia, mti ilikuwa imenishinda nguvu. Venye ilikuwa imenishinda nguvu, nikamwambia nisaidie, na moto ilikuwa inakuja. Nikamwambia moto ilikuwa imenifikia mimi kwa mikono. Nikamwambia toroka, akakataa. Na mimi nikaachilia mti. Venye alikuwa anatoroka na wai na mteka na anaanguka.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi wafu cha Bungoma. Lilian Mukiri, Runinga ya KU.
Na sasa tuangazie.